Vijana ni nusu ya wakazi wote duniani, tena wakiwa na umri wa miaka 30 au chini ya hapo, na idadi hiyo inatarajiwa kufikia asilimia 57 ifikapo mwishoni mwa mwaka 2030.
Today we celebrate International Youth Day and build a better, more peaceful future we all seek.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres anatuma ujumbe kwa jamii kwamba pamoja na kuwekeza katika kundi hili katika jamii, lakini pia jamii inapaswa kuunga mkono usawa wa kijinsia na fursa zinazotolewa zihakikishe zinawashirikisha vijana, iwe ni maisha ya kiraia au hata yale ya kisiasa.
We need to support young people with massive investments in education and skills building, including through next month's Transforming Education Summit. We also need to support gender equality and expanded opportunities for young people to participate in civic. It's not enough to listen to young people.
Anasema haitoshi kuwasikiliza tu vijana, tunahitaji kuwajumuisha katika mifumo ya kufanya maamuzi katika ngazi za ndani, kitaifa, kwa kimataifa, kwani hiki ndicho kiini cha pendekezo letu la kuanzisha ofisi ya vijana katika Umoja wa Mataifa.
We need to integrate them into decision making.
Akiweka msisitizo katika kauli mbiu ya mwaka huu inayosema mshikamano wa vizazi kuunda ulimwengu wa vizazi vyote, mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa anasema
On this important day, let's join hands across generations to break down barriers and work as one to achieve a more equitable, just and inclusive world for all people.
katika siku hii muhimu, hebu tuungane vizazi vyote ili kuvunja vizuizi na kufanya kazi kama kitu kimoja ili kufikia ulimwengu ulio na usawa zaidi, wa haki na unaojumuisha watu wote. Anafafanua vizuizi hivyo mara nyingi huwa ni ubaguzi wa umri, upendeleo na ubaguzi mwingine wa aina yoyote ambao unawatupa nje vijana kwenye maeneo ya kufanya maamuzi kuhusu maisha yao. Ametolea mifano maeneo hayo kuwa ni pamoja na masuala ya janga la COVID-19, mabadiliko ya tabia nchi, umaskini, ukosefu wa usawa na hata migogoro mingine yoyote inayokwamisha kufikiwa kwa malengo ya maendeleo endelevu na kujenga mustakabali bora na wenye amani zaidi ambao dunia nzima inatafuta kufikia. Amesisitiza kushirikisha marika yote ni muhimu zaidi sasa kuliko hapo awali, kwani ulimwengu unakabiliwa na msururu wa changamoto zinazotishia mustakabali wetu wa pamoja.